Lakini katika hili linaonekana kwamba makosa si ya TFF, ni makosa ni ya bodi ya ligi. Sasa TFF kujiuzuru kunatokea wapi?
TFF wajiuzulu kwa sababu hakuna TFF niliyoona mimi katika kuzaliwa kwangu na kuishi ya kiandazimu kama hii.
Hamza Kilinge.
Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa, sifichi kitu. Hakuna TFF toka kuumbwa kwangu na kuzaliwa na kupata akili ikawa TFF ambayo ya kiandazimu kama hii.
Hamza Kilinge.
TFF inaongoza makosa, katika TFF inaongoza makosa hii. Unajua makosa yapo.
Kwa hiyo manake makosa yametokea TFF baada ya hili sakata la nani la Yanga au yalikuwepo awali?
Umeelewa vizuri? Mimi nataka nikuambie jambo. Wewe ukishooa, umeelewa vizuri, ndani mkeo ikawa anafanya vitu vya hovyo, hata mtoto wako anafanya vitu vya hovyo, alaumiwe nani?
Analumiwa baba.
Nani?
Baba.
TFF nani?
Ndio baba wa soka la.
Ndo baba Karia nani?
Wa soka la. Ndio rais wa nani? Wa TFF.
Si ndio?
Ndio.
Kina Nguto ndo kama wake. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani Karia ndo mume. Hii bodi ya ligi ndo kama wanawake. Umeelewa vizuri? Yaani kama mkeo ndo bodi ya ligi. Ikikosea wewe Karia ndo inabidi uanze kufanyaje? Kurekebisha huku bodi ya ligi. Sasa wewe bodi ya ligi imekosea, mkeo anakosea, alafu na wewe unakuja unafanya vitu vya hovyo, unakosea vile vile mume. Utakuwepo mume kamili?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Mimi ndo maana nasema hivi, TFF kama wao wapo katika mfumo wa busara, basi kanuni wasitumie hata chembe, hata kwa vilabu vidogo.
Ndio.
Hata kwa vilabu vidogo, JKT Queens na Simba Queens walipanga wakacheze Mbweni uwanja wao JKT. Sijui unaelewa vizuri. Alafu wakaja kubadilisha mchezo ndani ya masaa mawili matatu sijui. Umeelewa vizuri? JKT wameshafika kule Mbweni wanawasubiri Simba Queens.
Ndio.
Alafu wao wamewapeleka Chamazi. Umeelewa? Marefali wamewaleta huku makusudi. Wanawaambia njoeni huku. Yaani kama kibabe kibabe. Wale akaambia sasa mbona mnatuambia ghafla? Tumejiandaa tufike hapa. Mpaka kutoka hapa kufika huko Chamazi saa ngapi tutacheza mpira saa ngapi? Akaambia njoeni huku. Wale wakaja mpaka hapo wakakuta foleni na kuambia JKT wamekuta foleni hapo sijui fire sijui eneo gani sijui. Ikawa huku mpaka muda umefika. Wale wakaita wachezaji wakamaliza mpira point akawapa na nani?
Wakapasi.
Wakawapa Simba Queens. Umeelewa vizuri? Kibabe kibabe. Kuna timu moja haijafika kwenye uwanjani naye nimesahau, iko ligi daraja ya pili sijui ile. Si kama ipi jina kidogo nimesahau hii jina. Nikikumbuka nitasema. Haijafika uwanjani sijui naelewa vizuri.
Ndio nakupata.
Wakaikata pointi, wakaishusha madaraja mawili huko chini. Umeelewa vizuri? Utawala huu wa Karia hawajafikiria. Sasa timu ndogo wanazitumia kanuni.
Ndio.
Umeelewa? Yanga bila Mtibwa asingekuwepo. Simba bila Manyema asingekuwepo. Wanacheza hawa wawili? Mimi nakuuliza swali. Hawa wawili ndo wanacheza tu? Si kuna wenzao ndo wanacheza nao katika ligi?
Ndio.
Unajua ukiwepo katika mfumo katika ligi wote haki yenu ni moja, na kanuni hii ni moja, na sheria hii moja, na miongozo hii ni moja.
Ni moja. Moja. Ni moja. Ni moja.
Sasa inawezekana wao wanatumia ndio kwa ukubwa kwa kubeba timu fulani, si ndio?
Ndio.
Sasa hizi timu ndogo basi na vile vile waoneeni huruma, kwa sababu kupandisha tena kuja ligi daraja nani ligi kuu ni mtihani, na wao waoneeni huruma wanapolia. Ndio maana nakwambia utawala wa Karia, Karia nzandiki, nzalimu, mbabaishaji, ni mtu mbabaishaji, mbadhirifu, ni mwandazimu, atoke madarakani. Mimi nasema atoke Karia ndani madarakani, kwa sababu hakuna anachotufanyia ni kuhujumu, anajibu kibabe kibabe tu. Sasa hivi anatembea, klipu yake inatembea sasa hivi. Aliongea hao, sisi tuwaache waongee. Walio kwenye mpira watu wa mpira kaita kina nani wa Tundu Lissu tu, kina Tundu Lissu tu wa mpira. Waache waongee, sisi tunaziba, unaona masikio tunafanya ya kwetu. Umeelewa? Bado anakosea. Anasema kwamba yeye kuna vyombo vya Tanga atavitumia, vyombo ambavyo vya Dar es Salaam vyote. Unaona yana mambo ya kipuuzi, anajadili mambo ya kipuuzi. Kakashifu rais kama huyu wa mpira anakashifu, anaongea maneno hayo, alafu leo sisi tungombee eti aendelee kuwepo madarakani. Huyu sio kuondoka Nguto tu peke yake, sio kuondoka Boimanda tu peke yake pale. Yaani Nguto, Boimanda, sijui Kidau huyu Karia waondoke madarakani. Hawa wampwekea mzigo, hawa wampwekea mzigo, hawa wampwekea hela. Kina Karia umpwekea hela za Mudi. Sasa hela za Mudi wazitapike.
Mhm. Ah?
Wamepwekea hela kutoka Dubai ndugu yangu kina Karia, ndio maana anakuwa jeuri sana. Karia kapwekea hela kutoka Dubai, umeelewa vizuri?
Ndio.
Karia kapwekea hela, Kidau kapwekea hela, unaona bwana, mpaka bodi ya ligi imepwekea hela. Kama tunabishana hili waende pale TAKUKURU.
Mm.
Kama tunabishana hili waende pale TAKUKURU wakachunguze, watafika watakuta kitu ambacho nini hakipo sawa sawa. Hela mwanawe imetoka Dubai, amepwekea Karia hapa, alitoka hapa sio mmoja hapa bodi ya ligi nani huyu nani Kidau akatoka sijui na Boimanda sijui na nani huyu mwandazimu gani mwingine, wakaaga hapa wakajifanya wao wanaaga naenda China, kumbe naenda Dubai kuchukua hela. Mimi nakwambia hapa imetoka hela ya marefari, kamata marefari Mudi katoa hapa hela, kamata marefari katoa hela, kamati hapa, umeelewa vizuri, ya bodi ya ligi katoa hela, hela kampa ndugu yake mmoja kuifuatilia tu Yanga kumharibia tu katika mambo yao.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Maana yake yani mimi nikikwambia hapa, nikikwambia vitu vya zaidi hapa, hii nchi itatingisika hii.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ah, mzee wa Kilinge.
Mimi nakwambia, nikikwambia vitu vya zaidi, vitu vinavyofanyika katika nchi hii, katika mpira, mimi nakwambia dunia itatingishika hii.
Mm.
Tutatafutana hapa, itakuja madefender hapa.
Tupe hata kidogo mzee wa Kilinge.
Umeelewa vizuri?
Tuambie, sisi tunataka tuweke wazi ili wajue kwamba namna gani wanaweza kalifanyia kazi.
Kuna watu waligana majukumu, kuna watu waligana majukumu, kuna watu waligana majukumu.
Maana
Ndio maana mimi nasema hivi, namsisitiza mama awaangalie watu wa TFF wanamharibia uchaguzi, wanataka kumharibia uchaguzi.
Mm.
Kama kuna watu wanamtuma huyu Karia wakitaka madaraka juu huko, wawe wao marais sijui wawe na nani, hawa wachunguze vizuri pale TFF, watasema awape kibano kweli kweli.
Mm.
Mimi nakwambia watasema kila kitu. Hao wamekuja kutaka kuvuruga uchaguzi wa mama.
Yeah. Lakini kumbuka umeniambia Mo ndo umesema Mo ndio ametoa pesa na ndo ametia mzigo kwa viongozi baadhi ya TFF na bodi ya ligi. Sasa kati ya swala la kumharibia mama uchaguzi linatokea wapi?
Mimi ninakuambia kwa sababu nisikilize.
Mm.
Mimi ninachojua Mudi ndo karibu mpira afu mwenyewe yuko mbali kama hayupo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na kigogo aliyokuwepo hapa anayeshirikiana naye. Karia yuko peke yake katika msingi, hebu wafike pale kama kwani TAKUKURU inafanya nini? Umeelewa vizuri? TAKUKURU inafanya nini?
Mhm. Lakini TAKUKURU sinaenda baada ya kusikia kwamba kuna fununu za rushwa zikiwafikia.
Wapi? Sisi ndo tunawaambia sasa waende pale sasa.
Kwa hiyo unawaambia TAKUKURU afike pale TFF.
TAKUKURU waende TFF pale. TAKUKURU mimi nakwambia nendeni TFF. Mtapata pale. Mtapata pale watu waliopokea rushwa. Ili jambo hili haliwezi kuisha hivi bila kuondoka na vichwa vya watu pale. Yaani ili jambo likisha hivi hivi ili kwa busara busara tu.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani haliwezi kuisha hivi hivi kwa busara busara, litakuwepo watu wa hovyo katika nchi. Sijawahi kuona kumaliza mpira kihovyo hovyo kama hii. Umeelewa vizuri?
Mm.
Funika funika kombe mwanadamu ipite. Yaani haitakiwi itokee. Sasa kama watuchagulie moja, hata sisi hapa. Umeelewa? Mashabiki na wanachama tunafungiwa kwa kanuni gani? Mbona tunafungiwa? Si wanatumia kanuni na vigezo.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Si wadau sisi wa mpira.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa tunafungiwa kwa sababu ipi? Na wakati wao hawataki kuwajibika. Yaani wanawajibisha wenzao, wao hawataki kuwajibika. Karia hatoke madarakani kwa sababu analeta usomali wake, hatoke madarakani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Huyu ndo alikuwa wamemwekea pingamizi huyu. Wamesahau tu watu.
Ndio.
Ujaji wa kwake yeye pale TFF walimwekea pingamizi, alafu Simba wakampitisha wakaenda kumwekea vibali nini kama walivyomwekea pingamizi Kibu Denis, wakamtengeza vibali vya uongo na kweli vya haraka haraka, akawalaia Tanzania. Umeelewa vizuri? Tutataka kuchimbua huyu alikozaliwa huyu, waenda akachunguze vizuri. Hakuna Mtanzania mgumu nani mbishi mbishi namna hii. Mimi ninakwambia Watanzania tumeumbwa sisi hatutaki vita.
Ah, mzee Kilinge.
Watanzania tumeumbwa sisi hatutaki vita. Kwa sababu baba yetu mzee wetu Nyerere, umeelewa vizuri, na mzee wetu Karume, Abedi Karume, umeelewa vizuri, kapigania nchi hii, wamepigana katika nchi hii kuipata na kuiweka katika mikono salama, katika mikono ya amani.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Hawa waliokuwepo pale madarakani ya TFF wanajiona wao ndo kama marais wa nini? Wa nchi. Yaani wao hawataki amani. Sasa mpango huu wa mkakati ambao uliokwenda kwa hovyo hovyo, mambo ya hovyo, umeelewa vizuri, sisi watutengezee misingi serikali tunaomba waingilie pale, waende wakaangalia nini rushwa.
Mm. Ndio.
Sisi serikali hatutaki waingilie katika michezo tu.
Ndio.
Yaani mambo maamuzi haya wasiamue, waende wakaangalie pale neno rushwa, kwa sababu Nyerere kaipambania nchi, katuwekea amani.
Maamuzi ya ndio.
Mzee wetu mzee Karume katuipambania nchi, katuwekea amani, na ndio maana Watanzania tuna asili moja.
Mm.
Ukitaka umjue Mtanzania, Mtanzania hana asili ya roho mbaya.
Ndio.
Ukimwomba shilingi 2000 yeye rahisi sana kutoa 10,000. Ukimwomba 500 rahisi sana kukuuliza umekula. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini Karia ukimwomba 200 anakwambia nenda kamuombe baba yako. 200 unaniomba usiniombe. Ndio Karia, kwa sababu asili yake huyu kazaliwa Somalia, hajazaliwa hapa. Wale walimwekea pingamizi, watu wakumbuke vizuri, huyu alimwekea pingamizi, wakatembeza vibali akasema huyu kazaliwa Tanga, sijui kufanyaje. Aliozaliwa Tanga na umri wa Karia. Aliozaliwa Tanga na umri wa Karia ingekuwa kacheza mpira hata Coast, kwa sababu ndio timu ilikuwa pale kubwa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Huyu kama kuna sehemu kacheza mpira pale Coast au Tanga, kama kuna sehemu kacheza mpira, walete hapa takwimu zake, kacheza timu gani? Karia sio Mtanzania, ndio maana anatuletea vurugu. Karia sio Mtanzania, ndio maana anatuletea vurugu. Na rushwa pale TFF mitawala sana. Waende wakaangalie rushwa, waende wakaangalia nini rushwa pale TFF, kina Boimanda wote wale, kina Nguto wote wale, mimi nakwambia wale wasiwasiwe salama kabisa. Wabane wale, mimi nakwambia watasema hela katoa nani tu, watasema hela katoa nani kuja kuvuruga hii mechi, watasema tu na mechi hii kavuruga nani, watasema tu, yani mmoja mmoja pale atasema Karia alichokifanya kafanya, alichotengeneza kakitengeneza, wametengeneza watu, wameunda watu, yeye akiondoka kawa nani? Ina maana hii nchi kwamba yani itakuwa soka hakuna. Huyu soka la kibabe Karia ana soka la kibabe, ana maneno ya kibabe, ana maneno ambayo stahili kuambia wenzake ikiwa yeye rais. Rais wakati mwingine ndio uwe na hekima na taazima na adabu na heshima, kwa sababu unaotukana, unataka kuwajibu hovyo, ndio waliofanyaje, waliokuongoza.
Wanakuunda.
Na usitegemee usifiwe tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Niambie, kama rais wa nchi anakosolewa, yeye Karia kawa nani? Kama rais wa nchi anakosolewa, umeelewa vizuri, akakubali makosa na mengine akayasikia, akaona akapuuzia, na anatukanwa kweli kweli, umeelewa vizuri? Kwa sababu wewe utawajibu wangapi? Yaani leo kwa mfano mama yetu sisi kipenzi, Mama Samia, umeelewa vizuri?
Ndio.
Si kuna watu hapa waliibuka ibuka tu, wanaongea ongea utumbo tumbo tu, wameongea kwa ovyo ovyo, ulisikia kajibu?
Ndio. Hajajibu.
Umesikia kajibu? Ndo rais wa nchi, umeelewa vizuri?
Hajajibu.
Sasa huyu anajiona yeye kama rais wa mpira, afu anataka awe rais kama wa nchi, yani kama Mama Samia vile. Umeelewa? Yani kajipakulia minyama Karia, yani kajiona yeye kama Mama Samia. Umeelewa vizuri? Rais wa nchi unaongoza mpira.